Got my money.
Eti ngoma.
Mnavaa vibaya sana ninyi vijana, mnacheza michezo yani machafu, ni machafuko mbele za Mungu. Mnaweka uchafu, mnaweka najisi, mnanajisisha ndoa zenu kutokana na miziki ya kidunia mnayoipiga katika ndoa. Wanawake wanakata mauno
Binagadale. Oya dansagadale. Binagadale. Ale, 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 ale. Totelemi na piste. Moto akofanda.
ndani ya kanisa. Kwa nini amukuaji mnakata hayo mauno? Kipindi mchungaji anakubariki ndoa yako, pita pale mbele ucheze, ukate mauno kama unaona roho yako inakushuhudia kwamba ni makosa mbele za Mungu. Mmemwacha Mungu kanisani, mnakwenda kumshujudia shetani na kumwabudu na kumchezea. Kilichosababisha wewe usiwe unakata mauno kanisani na kilichosababisha wewe usichezeshe mabinti wale mabinti wa binti na wavulana kanisani, kuwachezesha michezo ya aibu, ni kwa sababu uliogopa kwamba hii ni sehemu takatifu. Ukajua kwamba hapa ni sehemu mahali patakatifu pa Mungu. Lakini wewe ulipopaacha pale mahali patakatifu, ulipotoka kanisani ukakwenda kusherekea sasa ndoa yako kwenye ukumbi, ndo ukaanza sasa kuleta yale machafuko na michezo na kuchezesha wale mabinti na wale vijana, unawachezesha michezo michafu. Mnanajisisha ndoa zenu mbele za Mungu. Bwana anasema geukeni katika njia zenu mbaya na kutubu. Kama ulifunga ndoa lakini huku unafanya wema wako kwa sababu mwanadamu hakuone. Wale mabinti wanavaa vibaya sana, yaani utajikuta watu wana lukumu kila, yani mtu anajionesha kwa yani umemweka Mungu nafasi gani? Mtu wa Mungu kwanza, huko hata mtu wa Mungu nitakuhitaji mtu wa Mungu na wewe uheshimu sheria za Mungu. Huwezi kuheshimu ndoa kanisani, ukifika kwenye ukumbi wa sherehe unaanza kujionesha, unaanza kuonesha manguo yako, unaanza kuonesha kwamba wewe ndo unacheza vizuri, au wengine vijana vijana hawa unajikuta wanacheza, unajikuta wanakatika viuno, unakuta hao mabinti wanakatika viuno. Utakuta mziki ambao unapigwa sio tena mziki wa kiroho, unakuwa ni mziki wa watu wa kidunia. Ndio kwa maana ndoa za watu wengi zinaharibika mapema. Akingali anafunga ndoa kanisani, lakini kesho wameachana na mwanamke, kwa sababu mumekaribisha mapepo kule kwenye ukumbi, mumenajisi ndoa yenu. Ninyi mmekaribisha mapepo, kwa maana mwanamke anapokuwa anajipodoa, unapokuwa unavaa wanja, perike, makeup, vimakucha makucha hivi, hata nguo unayovaa unakuta inakuachia, inakubana. Utakuta mwanamke bibi harusi anacheza, anakata kiuno mpaka chini anashuka. Utakuta wale wengine wachezaji wa harusi wale na wao wanacheza kukata viuno mpaka chini. Mungu mnamwacha. Ndo kwa maana ndoa yako leo haina baraka. Hivi ujiulize, wewe ulifunga ndoa ambayo ilikuwa lukumu, watu ulitaka watu wakutape, watu walikusifu, lakini leo ndoa yako iko wapi? Inawezekana bado uko na mke wako, lakini mapepo yanawafuatilia katika ndoa. Shida zinaingia katika ndoa. Hizo shida zimeingia kwa sababu ulifungua milango siku ya harusi yako kule kwenye ukumbi kule, ulikwenda kusherekea, ukaruhusu mapepo yaingie.
Angalia usifanye wema wako machoni pa watu kusudi utazamwe na wao. Watu wengi utajikuta wananajisi ndoa kwa sababu wanataka watu waonekane, wanataka waonekane kwa watu. Bwana akuhurumie sana. Mungu anasemaje? Kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 14 na 15 mpaka 17. Kwanza hapa ndipo mwanadamu anabidi uwe na akili. Usiendi kwenye sherehe ya ndoa ukawa tu ni mtu unatafuta sijui views, sijui unatafuta watu wakujue, umaarufu. Mimi sijui kwa sababu gani hawa vijana vijana na mabinti wanakuwaga wanacheza cheza kwenye ndoa miziki ya kidunia. Kama wewe ni mtumishi wa Mungu, sehemu ambapo watu wamefunga ndoa lakini wanaingiza na mambo mengine ya kidunia, wewe haupasi kuwa mahali hapo. Roho wa Mungu anakushuhudia ndani yako, na kwa sababu hauna roho wa Mungu, lakini yule mtumishi ambaye ana roho wa Mungu hawezi tena akawa anarudia hayo machafuko. Sura yake ya 6 Wakorinto wa pili mstari wake wa 14. Tutasoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Msifungwe nira pamoja na wasioamini. Msifungwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isivyo sawasawa. Kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Mlionekana kwamba ninyi mna haki pale kanisani, lakini mlipofika huko kwenye ukumbi wa ndoa mkaonekana waasi. Mkaasi neno la Mungu, mkaanza kucheza na majini. Hao wanaowachezesha Papa Mobimba, hao wanaowachezesha miziki ya kidunia, nyimbo za kidunia, muko mnacheza na majini na mapepo, ndio yanakuja kuharibu ndoa. Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza? Pana shirika gani? Ninyi ambao mnajiita ni watumishi wa Mungu, mnakwenda huko kwenye hizo sherehe za ndoa, na ninyi mnakwenda kucheza. Utakuta watu wanaweka mpaka na pombe kwenye meza. Sehemu ndoa, kitu cha Mungu, baraka kutoka kwa Mungu, ndoa. Mwanadamu anaisherekea na pombe, mwanadamu anasherekea ndoa na uzinzi. Vijana wengi wanakwenda kwenye sherehe za ndoa ili kufanya uzinzi na mabinti. Mabinti wanatafuta wanaume, hakuna kitu kingine wanatafuta hawa wa vijana na mabinti. Utakuta mtu anakwenda kwenye sherehe ya harusi kwa sababu akutane na mvulana au na binti. Roho ya uzinzi inatawala katika ndoa zenu. Alafu leo ndo uje Mungu anibariki katika ndoa, anipe hivi. Ujinga mbele za Mungu. Mungu hawezi akakubariki katika ndoa yako wakati wewe umenajisi ndoa, umecheza na mapepo, umechezesha watoto wa watu wakate viuno, umewapaka wanja na makeup, umeweka pombe kwenye meza. Watu katika ndoa wanafanya uzinzi. Siku ya ndoa ni siku ambayo Mkristo anakuaga anavua Ukristo wake, anavaa vazi la kishetani. Huwezi kuitwa wewe ni mtumishi wa Mungu wakati ulisherekea ndoa yako na pombe mezani. Huwezi kuitwa wewe ni mtumishi wa Mungu wakati ulisherekea ndoa yako huku wanawake wakivaa suruali, umewavalisha suruali ili waweze kucheza vizuri.
Hola, hola.
Suruali ili waweze kucheza vizuri. Inawezekana umewavalisha jipe, lakini wanacheza ni jipe zinabana, wanacheza huku huku wakikata mauno. Kisha kesho uje useme Mungu nibariki katika ndoa. No, umemwacha Mungu. Mungu atuhurumie sana. Tena pana ulinganifu gani kati ya Kristo na Beliari? Au yeye aaminie na anasema.